Naitwa Dr. Agnes Masawe, ni mwanadayosisi ya Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, niko usharika wa Korogwe, jimbo la Tambarare. Katika dayosisi yetu tumekuwa na Baba Askofu Dkt. Msafiri Mbilu kwa miaka mitatu sasa, na tumemshukuru Mungu kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo tumeyaona. Kwanza, katika sharika zetu mambo ya kiroho yamepanda. Tumeona watu wakija kwa Yesu, tumeona watu wakiabudu, tumeona sharika mbalimbali zikiingia katika kumtukuza Mungu. Na wachungaji wengi na watumishi wote wengi, tuseme wote au wengi, wamekuwa na hamasa kubwa, na kumekuwa na mikutano ya Injili, kumekuwa na semina mbalimbali za ndani na za nje, kumekuwa na kwa ujumla wake kurejea kwa Mungu. Na hii ninajua ni kwa sababu uongozi wa dayosisi umekuwa thabiti na umekuwa ukisisitiza hayo mambo. Lakini pia katika dayosisi yetu tumekuwa na deni kubwa. Baba Askofu alipoingia madarakani ameingia kukiwa na deni kubwa la bilioni 7 point, lakini ameingia katika kazi hii kwa nguvu na tumeendelea kuchangia. Kumekuwa na hamasa mbalimbali, kumekuwa na kamati mbalimbali, na hata sasa tunaona kwamba tumeendelea. Lakini kwa ajili ya deni ambalo likuwepo, tunaona kabisa juhudi zake, na tumeona akihangaika huku na huku akijaribu kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo tutaenda na kulimaliza, na tunaamini kwamba katika kipindi kifupi kijacho tutakimaliza. Lakini pia kuna mambo mbalimbali, kuna vituo vyetu ambavyo vimeendelea, vipo japo kuna madeni, lakini tunamshukuru Mungu kwamba vinaendelea kuinuka. Kuna chuo cha Kotet ambacho kimeanzishwa katika utawala wake baada ya kile chuo kikuu cha Sekomu kufungwa, lakini na vituo vingine vingi vinaendelea kufanya kazi. Tuna shule zetu Lwandai sekondari, tuna shule ya Bangala sekondari, seminari ambazo kimsingi tunamshukuru Mungu kwamba zipo zinaendelea, na tunaamini katika hatua ambazo tumekuwa tukipiga inawezekana katika kipindi kifupi tukawa tumemaliza kulipa madeni. Lakini otherwise tunamshukuru Mungu kwamba kanisa lipo, tunamshukuru Mungu kwamba waumini wapo na viongozi wapo, na maelekezo anayoyatoa yamekuwa yakipokelewa na yamekuwa yakifanyiwa kazi, na ndio maana tunasema tunamshukuru Mungu kwa ajili yake na kwa ajili ya uongozi mzima wa dayosisi. Hatuna mashaka kwamba changamoto ambazo zipo, lakini tunadhani changamoto moja baada ya nyingine inapokuwa imemalizika, basi tutaingia katika hatua nyingine, na tunadhani baada ya kipindi hiki, na kama Mungu atamsaidia akipata nafasi hiyo tena katika kipindi kijacho, basi inawezekana tukafanya makubwa ambayo tutaweka historia katika dayosisi yetu. Tumshukuru Mungu na tuendelee kumwombea. Anahitaji sana kuombewa, anahitaji maombi, anahitaji kutiwa moyo, na hata pale ambapo kuna mtu anataka kusema kitu, basi ni mtu anayepokea mawazo, ni mtu ambaye yupo tayari kusikiliza, na ni mtu ambaye anahitaji kweli kuambiwa mambo, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo kama baba askofu hawezi kuyasikia mwenyewe ofisini. Lakini nitoe wito kwa wanadayosisi kumpa mawazo mapya, kumpa ushauri na kusema kile ambacho kipo, ili kusudi aweze kuelewa nini kinachoendelea na kuwa na mipango mipya. Inawezekana pia kulingana na hayo yanayotoka huku katika mitaa yetu au katika sharika zetu, na baadaye tujikute kwamba tumemsaidia kufikia maono yake. Tunaamini ni mtu mwenye maono mengi makubwa, na tunaamini pia kwamba maono hayo ni kwa ajili ya dayosisi hii na kwa ajili yetu kwa ujumla. Hivyo ili afikiwe, tunahitaji sana kumsaidia. Na kwa namna hiyo kikubwa sana nitoe wito kwa wana dayosisi ya Kaskazini Mashariki kuingia katika hili deni. Hili deni sio lake, hili deni ni la dayosisi. Na deni hili hakuna jinsi ambavyo tutaacha kulipa, kwa sababu limekuwepo na tunadaiwa. Hatuna sababu sasa kuendelea kutafuta nani alileta deni hili, tutachelewa sana. Maana kumekuwa na maswali mengi kwamba mbona hao waliosababisha madeni hawajachukuliwa hatua. Lakini mambo haya ni mchakato na ni mambo ya kisheria ambayo sisi wenyewe Hatuwezi kuwa na uwezo wa kwenda moja kwa moja na kusema sasa tumeamua hili, lakini kwa ujumla tunachotakiwa ni kuona dayosisi yetu inaenda mbele, wana dayosisi. Kwa mfano mwaka huu na kipindi hiki cha sasa, kila mwanadayosisi anatakiwa atoe shilingi 10,000 tu kwa mwezi, na kwa mwaka 120,000. Nitoe wito kwa wale ambao wana uwezo wa kutoa zaidi ya 120,000. Tusisubiri wale wengine au tusubiri kwamba awamu nyingine, tutachelewa sana. Watu wanao uwezo, watu wanaendelea kumtumikia Mungu. Lakini jingine ni kwamba hili deni sasa, kwa sababu ni kazi ambayo imo ndani ya dayosisi, ndani ya kanisa, tunalichukulia kama ni sadaka. Kwa hiyo tunapotoa sadaka hiyo ni sadaka kama sadaka nyingine, tujitahidi ili kusudi tumalize kwa njia hiyo ya sadaka na hatimaye tuingie kwenye mambo mengine. Wengine wametulia, wengine kwa sababu labda hawaelewi, wengine wametulia kwa sababu labda wengine wako negative au bado hawajapata mwamko, lakini kimsingi tufanye kazi. Lakini pia changamoto ambayo ipo, kuna watu ambao wanadhani kwamba hakuna deni. Deni lipo na watu wengi wanadai madeni katika vituo, watu hawajalipwa mishahara miaka kadhaa katika kipindi kilichopita wanadai. Na tukipata wazo kwamba deni hakuna, tutakuwa tunajidanganya, kwa sababu kuna watu wameenda mahakamani kutushtaki, kuna watu ambao hawajaenda mahakamani, lakini pia kuna watu ambao wala hawadai. Kimsingi tuna deni ambalo ni letu wana Dayosisi ya Kaskazini Mashariki na sio la Baba Askofu. Na dayosisi yetu sio ya kwanza kuwa na madeni. Kuna dayosisi nyingine kama Kaskazini miaka iliyopita walikuwa na madeni makubwa, bilioni 14, walijishika wakatoa. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi na kupokea mikakati mipya. Mkakati huu ulikuwa na shilingi 10,000 kila mwezi. Kuna wanaoweza kutoa, lakini nitoe wito kwamba kila mtu ana kitu cha kumtolea Mungu. Kama tunatoa kama sadaka, kila mmoja ajitafakari na kisha sasa anaenda mbele za Mungu kwa ajili ya hili ili kusudi na yeye awe amelipa. Na mwisho wa siku kila mmoja ajivune. Kuna kujitoa sadaka, sadaka iliyo hai, kila mmoja afanye kwa kadri ya uwezo wake. Kama vile ambavyo tumeona wengi wamekitoa sadaka. Yesu Kristo alikuwa sadaka msalabani, hakuwa na kosa lolote, alilipa deni letu sisi. Nasi sasa tulipe deni hili la dayosisi ili kusudi tuendelee mbele katika mambo yetu tuliyopanga. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hili. Tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa tukipanga mipango mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu anatupa uwezo, anatupa uhai, na ndicho cha msingi zaidi, Mungu aendelee kutupa uhai. Lakini pia katika kipindi hiki tuendelee kukumbuka kwamba Tanzania na Afrika na dunia nzima tunahitaji kuomba kwa ajili ya matukio mbalimbali. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya hilo. Baba Askofu amekaza sana, na maombi ndio muhimu na ndio kazi ya kanisa. Ukiachilia mambo mengine mbalimbali, jambo la msingi ni maombi kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Afrika, kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza sasa, ili tuweze kuvuka tukiwa salama, tuweze kuangalia vijana wanahitaji kusemeshwa, wamama, kila mmoja, ili tukae katika mstari. Kumekuwa na mambo mbalimbali sasa hivi ambayo kwa kweli hayawezi kuvumilika na kunyamaza. Tunachohitaji ni kuomba na kumrejea Mungu, na kimsingi tuweze dayosisi kwenda mbele, lakini kimsingi zaidi tuweze kumsaidia Baba Askofu ili yale maono yake aweze kuyafanyia kazi. Baadaye tumshukuru Mungu kwamba hakika hatukufanya makosa. Bwana Yesu asifiwe.